Mpya ambayo haki inakaa ndani yake. Sema amen. Wangapi wako tayari kuingia kwenye hiyo mbingu mpya na nchi mpya? Unaifurahia, unaishangilia. Pia kelele, sema amen. Sema hii ndio ahadi naipokea katika jina la Yesu. Yesu alisema sehemu moja, msifadhaike mioyoni mwenu, mnamwamini Mungu, niaminini na nani? Nyumbani mwa Baba yangu mna nini? Mna makao mengi, kama sivyo ningeliwaambia. Halafu asema naenda kuwaandalia mahao, halafu nitarudi kufanya nini? Kuwachukua, ili pale nilipo na ninyi. Haleluya, haleluya! Ili pale nilipo na mimi niwepo. Ukiangalia Yesu tangu ameondoka sasa ni miaka 2000. Na kilichompeleka Yesu mbinguni ni kwenda kutuandalia mahali. Kwa maneno mengine, mji bado unajengwa kwa miaka 2000, akimaliza anakuja kutuchukua. Kama unakubali na mimi sema amen. Wangapi wanatazamia hiyo ahadi ya Bwana kwa furaha? Hebu mshike mkono, mwambie mwenzako hiyo usikose hiyo. Mwambie kosa nyingine, kosa mambo mengine, lakini usikose hiyo. Tuko pamoja? Pia kelele, sema amina, watumishi wa Bwana. Ikiwezekana wakati mwingine hata wewe unaota hiyo ndoto, labda nikuonyeshe kwa sehemu, maana huyu jamaa anaitwa Yohana alipata neema ya kwenda kuchungulia kule. Alipata neema ya kufanya nini? Ya kwenda kuchungulia kule ambako Yesu anashughulika. Katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 21. Kitabu cha Ufunuo sura ya 21. Kitabu cha Ufunuo sura ya 21. Kitabu cha Ufunuo sura ya 21. Sema amen. Biblia inasema kisha nikaona mbingu mpya. Huyu Yohana alichukuliwa katika roho akaenda. Sura ya 21 kuanzia mstari wa kwanza. Kuanzia mstari wa kwanza. Anasema kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya. Kwa maana mbingu za kwanza na nchi za kwanza zimekwisha kufanya nini? Zimekwisha kupita, wala hapana bahari tena. Unasikia? Hiyo nchi mpya haina bahari. Bahari ya Hindi hakuna. Hakuna bahari, ni nchi tu. Nchi mpya, mbingu mpya. Wala hakuna bahari tena. Nami nikaona ule mji mtakatifu. Unaona kitu cha ajabu sana. Ule mji mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka uliokwisha kupambwa. Anasema, labda nirudie tena pale, anasema, sema amen. Nami nikaona mji ule mtakatifu Yerusalemu mpya ukishuka kutoka mbinguni kwa Mungu, umewekwa tayari kama bibi harusi aliyekwisha kupambwa kwa mumewe. Haleluya. Nikasikia sauti kubwa kutoka katika kiti cha enzi ikisema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu, na atafanya maskani yake pamoja nao, nao watakuwa watu wake, naye Mungu mwenyewe atakuwa pamoja nao. Naye atafuta kila chozi katika macho yao, wala mauti haitakuwepo tena, wala maombolezo hayatakuwepo tena, wala kilio wala maumivu hayatakuwepo tena, kwa kuwa mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Sema amen. Kama unakubaliana mimi sema amen. Wangapi wanaotarajia huo mji mtakatifu Yerusalemu? Na ninaposoma hapa kitu cha ajabu sana, kwanza ninashangaa kwamba ni mji ambao utakuwa unaendeshwa na remote. Si unaona hapa anasema nikaona unafanya nini? Unashuka, yani anapiga remote chwa, unateremka. Chwa, unateremka, chwa, unateremka. Unakaa hapo.
Huo mji tunaoenda, ahadi ambayo Mungu ametuahidi. Na ndio maana kuna gharama ya kuingia hapo. Usifikiri utaingia hivi hivi tu. Watu wanaokwenda Marekani, haleluya. Niliona ndugu yetu juzi asema nimepata kadi ya nini? Ya Marekani. Green card. Yaani anajisikia raha na green card mimi. Kwamba ni raia wa wapi? Basi akishaitwa raia wa Marekani kila mtu anamuona kama mtu wa ajabu sana, kwa sababu ana green card. Sasa sisi tuna zaidi ya green card. Sisi ni maraia wa mbinguni. Tunaenda kwenye jiji la Yerusalemu ya mbinguni. Piga kelele, sema amen. Ambalo halina kilio, ambalo halina machozi, ambalo halina mauti, ambalo haina makaburi. Ukienda hata New York kuna makaburi. Kule hakuna makaburi. Kule hakuna hospitali. Kule hakuna njaa. Yaani kula unakula kama vile ni sehemu ya burudani. Na ukila huendi chooni. Pia kelele, sema amina. Sijui kama tunaelewana. Yaani unakula kinaishia huko huko. Hakuna uchafu wa kwenda chooni. Hakuna magari yanayosomba uchafu kupeleka mahali fulani kwenye dampo. Hakuna makaburi. Pia kelele, sema amen. Kule hakuna magari kama ya mchungaji Dennis. Kule wewe ukifikiria kwamba nataka kufika Marekani, unasikia tu nyua, unanyanyuka, halafu ukiweka mguu mmoja namna hii, umeshaingia Marekani. Pia kelele, sema amen. Kule umri wa watu unasema utakuwa kama miti, anasema watu wataishi milele na milele kule. Lakini anatuambia, sema amina watumishi wa Bwana. Unajua kuna wakati inabidi tujifunze hapa. Kuna wakati watu tunahubiriana tu, tutapokea magari, tutapokea magari, tutapokea magari, halafu akili zetu zinabakia wapi? Kwenye magari na kuwepo duniani. Sisi hapa ni wageni na wasafiri. Nasikia amen watu wachache. Shika mkono mwenzako mwambie wewe ni mgeni na msafiri. Mtikise tena mwambie hivi, wewe ni mgeni na msafiri. Hata ujenge magorofa utayaacha. Haleluya. Na kila mwaka kuna watu wana birthday zao, si ndio? Unaposema sasa na miaka 50, maana yake ni kwamba kama ulipangiwa miaka 70 kuishi, ukisema na miaka 50, maana yake unashangilia kwa miaka 50, lakini unashangilia kwamba miaka yako ya kuishi duniani imefanya nini? Imepungua. Sema amen. Tuko pamoja watumishi wa Bwana. Miaka yako ya kuishi duniani imefanyaje? Imepungua. Kwa hiyo wapendwa watumishi wa Bwana, tuna ahadi ya kwenda kwenye uzima wa milele. Yesu ameenda kutuandalia makao mahali. Pia kelele sema amen. Pale chini nilipokuwa napitia maandiko, naangalia pale chini anazungumza ule mji wenyewe, anauzungumzia. Anasema una mapana ya maili, sio kilomita, 1500. Huo mji mapana maili 1500. Labda tujiulize tu, bali amesema katika hesabu za kibinadamu pale chini maili 1500 kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza ni kilomita mia ngapi? 1200. Maili ngapi? Maana maili moja ni sawa na kilomita, wasomi, maili moja sawa sawa na kilomita ngapi? Maili moja sawa sawa na kilomita moja. Si mko wasomi hapa? Maili moja sawa sawa na kilomita ngapi? Haya, utaanza kujaza mwenyewe hapa. Pia kelele sema amen.
Lakini lazima ufahamu ya kwamba maili ni kubwa kuliko nini? Kilomita. Kwa hiyo mtapiga wenyewe hapo. Sasa kama kutoka Dar es Salaam mpaka hapo ni maili 1000 na ngapi sijui na 200, basi uchukue kwamba kutokea kilomita maili 1500 lazima itakuwa zaidi ya inchi 2 au 3. Kama unatoka hivi, haleluya, labda unatoka Tanzania utafika mpaka Misri. Huo ni mji, upana wa mji. Halafu na urefu na wenyewe ni maili 1500. Halafu anasema na kwenda juu. Sasa kwenda juu maana yake ni gorofa hizo, na zenyewe ni maili 1500. Sema amen. Piga kelele, sema amina, watumishi wa Bwana. Hii ni ahadi kuu ambayo unapaswa kuizingatia. Unapaswa kukaa kwenye kichwa chako. Unapaswa kuelewa kila leo unapoamka, unapolala, unapofanya shughuli zako, ujue kwamba hata kama unajibaraguza, unajua kujibaraguza? Unajibaraguza kama sifi mimi, mimi sifi mimi, mimi sifi mimi. Saa nyingine unaona kama watu wanakufa, unaona kama mimi sifi. Hata ujibaraguze kwamba ufi, utakufa tu. Nasikia amen na watu wachache. Lakini kuna mahali tunakoelekea. Pia kelele, sema amina tuisha Bwana. Tikisa mkono mwenzako mwambie, halo. Iko ahadi ya Bwana, ahadi iliyo kuu sana kwa ajili yako. Tamani kupokea hiyo ahadi ya Bwana. Sema amen. Hilo la kwanza. Ninazungumza zote kwa muhtasari tu asubuhi ya leo. Lakini jambo la pili, nimesema neno kuu. Neno kuu. Neno kuu ni lile ambalo Yesu alisema pale msalabani. Pale msalabani, wasomi mko hapa. Alisema maneno mangapi Yesu msalabani? Naam, 7. Katika maneno 7 ambayo Yesu aliyasema, liko neno kuu ambalo alisema. Na neno kuu ambalo Yesu alisema ni neno lililosema imekwisha. Rudia tena kwa sauti. Rudia tena kwa sauti kubwa. Rudia tena kwa sauti kubwa kabisa. Rudia mara ya mwisho kwa sauti kubwa kabisa. Kwisha. Haleluya. Haleluya. Katika kitabu cha Yohana anazungumza juu ya hilo neno kuu. Na nataka hilo neno kuu hilo likusaidia katika maisha yako. Katika kitabu cha Yohana sura ya 19 mstari wa 28. Mstari wa 28. Halafu mstari wa 30. Sasa sikiliza mstari wa 28 anasema hivi: baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika. Nataka urudie nyuma yangu. Sema baada ya hayo Yesu hali akijua ya kuwa yote yamekwisha kumalizika. Sasa mstari wa 30b sema alisema imekwisha. Rudia tena, imekwisha. Rudia tena, imekwisha. Maneno yale yote 7 ambayo Yesu aliyasema yana maana yake kila neno. Na yana maana kubwa sana. Lakini hili ndio neno kuu ambalo linashika vitu vyote.
Anasema baada ya kujua yote yamemalizika, akijua yamemalizika, jua kwamba kuenda kwa Yesu Kristo pale msalabani kulikuwa ni mpango wa Mungu. Unajua? Unajua mtumishi wa Bwana? Ulikuwa ni mpango wa nani? Ulikuwa ni mpango wa Mungu. Lakini shetani hakujua kwamba ule ulikuwa mpango wa Mungu. Kwa nini hakujua? Shetani alipofukuzwa mbinguni, akakimbilia duniani, akatupwa duniani. Kule mbinguni lugha ilibadilishwa, kwa sababu mtaalamu wa lugha zote ni Mungu. Kwa hiyo wakatengeneza lugha ya mbinguni ambayo shetani haijui. Na mipango yote ambayo ilikuwa inaendelea mbinguni, shetani alikuwa hajui, yuko gizani. Kwa hiyo Yesu alikuja ili aje ashughulike na shetani pale msalabani ammalize. Halafu shetani hakujua kwamba kwenda msalabani kwa Yesu ilikuwa ni pigo kwake. Jamani, tunaelewana? Ni kama vile ambavyo watu wanashughulika na wewe, wanatafuta kukuharibia maisha, kumbe wakati wanakokutafuta wanakusukumizia kwenye baraka, wanakusukumizia kwenye maendeleo, wanakusukumizia kwenye ustawi. Nasikia amen ya watu wachache hapo. Pia kelele, sema amen. Sikiliza, kama wa ndugu zake na Yusufu wangejua kumuuza Yusufu kwenda Misri ndiko kungetimiza ndoto za Yusufu, wasingempeleka Misri. Lakini walijua, wakasema ngoja tumuuze. Kwanza akasema ngoja tumuue, alafu tutaona ndoto zake zitakuwaje. Baadaye akasema tusimuue, tumuuze aende mbali, halafu ndoto zake zitaishia kule. Wangejua kwamba kumpeleka Misri ndiko ambako matokeo ya maono yake na ndoto zake zinatimia, wasingempeleka Misri. Shetani angejua kabisa kwamba msalabani ni mahali ambako yeye angepata matatizo, angemlinda Yesu asiende msalabani. Hii bado hujajua sawa sawa alichokizungumza. Lakini kwa kuwa hakujua, ndio maana mipango ya kumsaliti Yesu, Biblia inasema shetani akaingia kwa nani? Kwa Yuda. Yuda amsaliti Yesu. Kwa hiyo shetani akawa anafanya mpango na shughuli ambayo kumbe imeandikwa mbinguni. Anakwenda kujimaliza mwenyewe. Sema amen. Kama tuko pamoja sema amen. Kama tuko pamoja sema amen. Huyu ambaye amebeba magonjwa, huyu ambaye amebeba mauti, huyu ambaye amebeba kifo, huyu ambaye amebeba tatizo, anaitwa shetani. Akamchukua Yesu akampeleka kwa Farao, kwa Herode. Herode akamtesa, baadaye wakampeleka msalabani. Na shetani akishangilia kwamba anaenda kummaliza yule ambaye anaonekana kama anazimaliza kazi zake hapa. Kumbe zile kazi ambazo alizokuwa anazipiga piga Yesu ulikuwa ni mwanzo tu. Sasa ukisoma pale msalabani vizuri, kilichotokea ni kwamba shetani alimuona Yesu sio mtu wa kawaida, kwa sababu tangu ameingia duniani kazi za shetani zinaharibiwa. Nasikia amen ya watu wachache. Tangu alipoingia ulimwenguni wakati ule, kazi za shetani zilikuwa zinaharibiwa. Na Yesu akasema, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, amenitia mafuta niwahubiri maskini habari njema, amenituma niwatangazie wafungwa habari ya kufunguliwa kwao, na vipofu wapate kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubaliwa. Kama unakubali sema amina na kutosha. Pia kelele sema amen. Kwa hiyo akawa anaharibu kazi za shetani. Ukisoma kitabu kingine kinasema Yesu amedhihirishwa ili apate kuziharibu kazi za nani? Kwa hiyo shetani akaona ili tuwe salama tuhakikishe Yesu anakufa, tubaki salama huku duniani. Tuhakikishe Yesu anakufa ili tubaki salama duniani. Kwa hiyo Wakampeleka, wakamchukua, wakampeleka mpaka msalabani. Walipompeleka msalabani, wakaona vita vya kupambana na Yesu ni vikali. Shetani akaagiza majeshi yake yote yaende yapambane na mwana wa Mungu msalabani. Sijui kama tunaelewana watumishi wa Bwana. Pia kelele sema amina kama tunaelewana. Nakupa ufahamu huu, nakupa ufunuo huo, nakupa ufahamu huo. Kwa hiyo shetani akaagiza mapepo yote ya dunia nzima, yaliyotoka Kongwa, yaliyotoka Dodoma, yaliyotoka kule Afrika ya Kusini, mapepo ya ukoo, mapepo majini, mapepo makata, mapepo yote yakaenda, ni majini hayo, yaende yapambane na mwana wa Mungu. Na Yesu kwa kuwa alijua ulikuwa ni mpango kwamba shetani akusanya majeshi yake halafu ashughulikie hapo, akahakikisha hakuna pepo lililobaki nje ya uwanja. Mapepo yote, majini yote, mashetani yote, manguvu zote za magiza amehakikisha yako uwanjani. Alipoona yako uwanjani, akamwambia Bwana, sasa jamaa yuko uwanjani na watu wake. Vita vikaanza. Vita vilikuwa ni vikali. Fikiri kwamba kukawa na giza katika nchi yote. Fikiri kwamba jua lilipoteza mwanga wake. Fikiri kwamba nchi ilitetemeka. Fikiri kwamba, haleluya, makaburi yalifunguka. Fikiri kwamba, sema amen, mpaka pazia la hekalu likachanika. Oh, haleluya! Shetani alikipata cha mtema kuni. Kama unakubaliana na mimi sema amen. Kama unakubaliana na mimi sema amen. Kama unakubaliana na mimi sema amen. Shetani alitandikwa sawa sawa. Mapepo yalitandikwa sawa sawa. Na pale msalabani Biblia inazungumza wazi kabisa sehemu ya kitabu cha Kolosai. Labda tuende kwenye Kolosai pale. Tuende kwenye Kolosai pale. Haleluya. Kitabu cha Wakolosai pale sura ya 2. Nataka pale uwe na jicho la kuona vizuri. Kolosai sura ya 2. Kolosai sura ya 2. Kolosai sura ya 2. Mstari wa 13. Kolosai sura ya 2 mstari wa 13. Nataka tusome, soma nyuma yangu. Sema, nanyi mlikuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu, aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote. Sasa sikiliza sasa, akisha kufuta ile hati iliyoandikwa ya kutushitaki kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomea msalabani, akisha kuzivua enzi. Hapa nataka useme kwa sauti kubwa, sema akisha kuzivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo, kwa ujasiri akazishangilia katika msalaba huo. Katika msalaba huo. Haleluya! Maana yake alipokuwa pale msalabani, unaona hapa, anasema akavua enzi na mamlaka kwa ujasiri, halafu akazifanya kuwa mkogo. Kuzifanya kuwa mkogo maana yake nini? Kuzidhalilisha, kuzidhalilisha, kuzishusha. Ulikuwa na cheo cha luteni kanali, unaondolewa cheo chote. Sema amen. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Kwa hiyo pale msalabani yale mapepo yote, majini yote na yale yenye mamlaka yote yako pale yapambana na mwana wa Mungu. Yesu akapambana, akayapiga, akayateketeza, akayaharibia nguvu zake, alafu akang'oa yale mamlaka yao, halafu akayadhalilisha msalabani, akayaambia lala, yanalala, inuka, inainuka, tembea, yanatembea, crawl, yanacrawl, kula mawe, yanakula mawe, tembelea kichwa, anatembea kichwa. Sema amen. Lala chini, lala chini.
Yote yako pale yamezalilishwa. Shetani alipoona akakimbia kuzimu. Nataka hapo pate hiyo picha. Biblia inasema wakati Yesu wanapambana na Ibilisi pale, amemshinda. Biblia inasema alipojua yote yamemalizika, akasema ime. Haleluya, haleluya, haleluya! Hebu mpigie Yesu makofi na vigelegele na shangwe. Nataka tena uongeze makofi na vigelegele na shangwe. Hebu mshike mkono mwenzako mwambie imekwisha. Shida yako imekwisha, magonjwa yako yamekwisha, taabu yako imekwisha, huzuni yako imekwisha, vita yako imekwisha. Mletaji wa magonjwa amepigwa msalabani. Mletaji wa maskini amepigwa msalabani. Mletaji wa mateso amepigwa msalabani. Mletaji wa kuleta hali mbaya amepigwa pale msalabani. Kila ambacho shetani alikibeba kimeharibiwa na Yesu Kristo pale msalabani. Nasikia amen na watu wachache hapa. Sema amen. Hebu sema imekwisha. Mwambie mwenzako wewe huumwi tena. Mwambie wewe sio masikini tena. Umaskini umeenda na shetani. Sema amen. Mimi nikiwaangalia hapa kwa mujibu wa maandiko ninyi nyote ni matajiri. Nikiwaangalia hapo kwa mujibu wa maandiko ninyi wote mmefanikiwa. Sijasikia amina ya kutosha. Nikiwaangalia hapa kwa mujibu wa maandiko ninyi nyote hamna anayeumwa hapa. Nasikia amen ya watu wachache. Sema amina ya kutosha. Ukiona haya yanayotokea ni mauzauza. Unajua mauzauza? Yaani unaonyeshwa vitu ambavyo havipo. Na wewe unaamini juu ya hivyo ambavyo shetani anakuonyesha ambavyo tayari alivishaharibika. Hapa hajanipata sawa sawa. Ndio maana nataka kuzungumza, hata kama unahitaji gari leo, ni wewe tu. Yaani shida sio shetani, shetani alishaharibiwa tayari. Nasikia amen ya watu wachache hapa. Hata kama unahitaji ndege ni wewe tu. Swala la kuamini basi kwamba unaamini kazi ya msalaba Yesu Kristo ilimaliza yote, mimi sio maskini, mimi ni tajiri. Utajiri unaupokea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Unaamini juu ya afya yako kwamba Mungu alishanipa afya. Kwa kupigwa kwake hakika nimefanya nini? Nimepona. Jamani, wangapi wanakubaliana na mimi kwamba Yesu alimaliza kazi yote msalabani? Wangapi wana mashaka kwamba kazi ya Yesu ilifanyika nusu? Wangapi wanakubali kwamba alimaliza yote msalabani? Sema amina, watumishi wa Bwana. Na Yesu alikuja kushughulikia roho, nafsi na nini? Na mwili. Sema amen. Sasa shika hiki kichwa, mwambie tatizo liko kwenye ufahamu. Yaani Biblia inasema watu wangu waliangamia kwa kukosa nini? Mtaijua kweli na hiyo kweli itafanya nini? Usipojua shetani ataendelea kukudanganya. Niliwauliza siku ya Ijumaa ilikuwa, nikawauliza wewe unataka kuwa nani? Mwingine akasema nataka kujenga nyumba. Wewe, nikamwambia leo ni siku yenu ya kupokea miujiza yenu. Nikawa namwambia siku ile ya Jumatano. Nikamwambia mtu mmoja alisimama tu, askofu mmoja kule Mbeya, akawaambia nataka watu vijana kama watano hapa ambao wanaamini kununua magari niwaombee hapa wapate magari. Wakanyanyuka vijana wakaja mbele. Sasa mmoja aliyenyanyuka walianza kucheka kabla hata hajanyanyuka, kwamba huyu naye huyu jamaa mambo mengine ni ya kumjaribu Bwana.
Yaani hata huyu naye anakwenda anataka gari. Mambo mengine ya kumjaribu nani? Watu wengine wakaage. Lakini akanyanyuka akaenda. Na yule akaweka tu mikono. Haijalishi huyu aliyeweka mikono ni mtu wa namna gani. Suala ni kwamba unaamini juu ya kile ambacho Mungu amezungumza. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Pia kelele sema amen. Mshike mkono mwambie hivi, kama utaendelea kuwa maskini ni wewe. Wala usilaumu mtu. Shida ina wewe mwenyewe, kichwa chako kina matatizo. Kina virus. Hakitaki kupokea kitu cha Mungu. Yaani kila kitu cha Mungu unakuwa na mashaka nacho. Kila kitu cha Mungu unakuwa na mashaka. Niliwahi kuambia sehemu nyingine, ukiona na mashaka na mashaka, na wewe anza kuwa na mashaka na hayo mashaka yako. Sema ninyi mashaka na mimi na mashaka na ninyi mashaka. Mbona kila kitu cha Mungu unatia mashaka? Wewe mashaka na mimi na mashaka na wewe. Sema amina. Sema amina. Wangapi wanaamini kwa kazi ya Yesu Kristo imekwisha kila kitu? Na kwamba wewe sasa ni wakati wako wa neema wa kupokea maajabu, wa kupokea miujiza yako, wa kupokea baraka zako, wa kupokea kuinuliwa kwako. Alifanyika maskini ili wewe uwe tajiri. Alipigwa ili wewe uwe na afya. Kansa imeondoka, ukimwi umeondoka, sikosili imeondoka, mateso yameondoka. Sema amina. Tuna binti moja tu alikuwa hapo chuoni juzi, amenipigia simu. Sijui kama amekuja leo. Yupo? Yupo. Nyosha mkono kama upo. Wa chuoni. Ah, simama. Ule chuoni ni mgonjwa, ana matatizo makubwa sana, yuko chuoni hapa UDOM. Sasa nilipomuona nikamwambia akupigie simu, nikampa namba yake ya simu. Akanipigia simu, akaniambia ana matatizo makubwa. Nikamwambia Yesu alishamaliza matatizo yako. Tukaomba naye. Amekuja kusema Ijumaa ngapi ilikuwa? Jumatano, kwamba tangu nilipoombewa hiyo shida haipo tena. Pia kelele sema amina tuisha Bwana. Naomba ukae, naomba ukae. Pia kelele sema amina tuisha Bwana. Yaani mimi sioni tatizo la shida za watu. Tatizo, najua tatizo ni vichwa vyetu. Tatizo liko kwenye kichwa tu chako. Haleluya. Swala la kupata gari. Mmoja amesema hapa kama mchungaji amebarikiwa na gari, gari la milioni 600 hiyo, ningepata wapi kama ningeanza kutafuta kuchimba mitaro? Chimba mitaro ningechimba la kuchimba mpaka ningezeeka. Lakini kwa Yesu mpaka ndugu zangu wale wengine wakasema, hebu tuambie, ni kweli ni miujiza, lakini tuambie imekuwaje bwana hata sisi tumeokoka. Yaani inafika mahali Mungu anafanya, halafu hata wale waliokoka wenzako nao wanasema, hapana, hata huyo Yesu unayesema tunaye, lakini imekuwaje? Hebu tuambie. Watashangaa kwako ikiwa kichwa chako kitakaa sawa sawa, kwamba Mungu anafanya. Amini ya kwamba Bwana anafanya. Sema amen. Sema amen. Mambo ambayo Mungu anayafanya huwa yanapita akili za wanadamu. Akili za wanadamu. Nataka useme imekwisha. Magonjwa yamekwisha. Kama kuna mtu hapa azai, imekwisha. Swala ya utasa halipo tena. Biblia inasema hakutakuwa na tasa katika Israeli, wala mwenye kuharibu mimba hatatokea. Kama kuna pepo la kuwafanya watu wasioe, maana yenyewe ni pepo, yaani linazuia tu mtu asiolewe, na yenyewe limekwisha. Mungu anakwenda kukupa mke mzuri. Kama kuna pepo inazuia usiolewe, na yenyewe imekwisha.
Sijui kama kuna watu wengine wanaangalia kule, yeye ni kama hana habari hivi. Shauri lako. Sema amina, watumishi wa Bwana. Shauri lako. Mimi nakumbuka Regina, yule mchungaji Regina, lazima nimtaje. Na mchungaji alikuwa na miaka 50 na inaelekea 60. Anasema, mchungaji, umehubiri juu ya imani na mimi imani imenyanyuka, nilikuwa sijawahi kuolewa na nikaanza kuona kwamba sasa mimi basi tena sitaolewa, lakini kwa lile neno ulilosema nimekuja, nimepiga, nataka nipige magoti hapa uniombee nipate mume. Ana miaka karibu 60. Sema amen. Swala ni kuamini. Nikamwombea. Mwaka uliofuata akasema nimepata mchumba. Nimepata mchumba. Tena nimepata mchumba, haleluya. Sijui ni mtendaji wa kata, sijui nini. Haleluya. Tuko pamoja. Na ndoa ikafungwa. Na alikuwa anataka hiyo ndoa niende, nikamwambia kwa kweli tarehe ulizosema sitapata nafasi. Lakini akasema nataka uje ufanye mkutano. Nimeenda kule Malulani kule. Andiko anakoishi. Ameenda kunionyesha aliyefunga naye ndoa, kumbe ni jamaa lenye hela, lina gorofa moja kwenye kijiji chote, ndio gorofa ya kwao. Mama wa watu wa karibu miaka 60, sasa amepata mke, amepata mume. Halafu amesema sasa nimekuita uje uniombee nipate mtoto. Na mwaka uliofuata tena ameniambia mimi ni mjamzito. Sisi tunaishi miaka tofauti na miaka kabla ya Yesu. Kama kuna watu walipata watoto kabla ya Yesu, kabla Yesu hajaja kumaliza pale msalabani, lakini kuna watu walipata watoto wakiwa na miaka mingi kabla ya Yesu. Wale waliishi miaka ya kidogo ya taabu kubwa sana. Sisi tunaishi kipindi cha neema ambacho Yesu Kristo amemaliza kila kitu. Miujiza itakayotendeka sasa ni ya kupita ufahamu wa miaka mingine. Nasikia amen na watu wachache hapo. Pekee sema amen. Hebu shika hivi, sema tatizo ni hii. Sema amina. Na kuna watu waliweza mpaka wakafa wakati Yesu alifanya nini? Alimaliza. Unakuwa na hofu ya huo ugonjwa. Nimeambiwa na daktari ugonjwa huu hawaponagi. Huyo ni daktari amekwambia. Yesu anasemaje? Hautakufa bali utaishi na utayasimulia matendo ya Bwana. Nasikia amen watu wachache hapa. Tikisa mwenzako mkono, mwambie alo. Sema imekwisha. Aya, kama tunaelewana, mwaka ujao magari yataongezeka kwenye parking. Kama tunaelewana, shuhuda aliyeshuhudia huyu mwanangu huyu Yudom, anasoma huko ananunua kiwanja, anasoma huko anajenga, anapata na nyumba. Shuhuda hizo zitakuwa maelfu ya hizo shuhuda hapa. Sema amen. Kama tunaelewana, hatutaona mtu anazungumza matatizo, ataanza kushuhudia matendo makuu ya Bwana anayeyatenda. Sema amen. Sema imekwisha. Tuendelee? Tuendelee au tuachie hapa? Haleluya. Mimi ni furaha. Kuna vitu unachukua, unaenda tu unapata tu bila kutumia jasho. Yaani jasho Yesu alishalimaliza. Yeye alifanya kwa niaba yetu ili sisi tuanze kuchukua tu kutoka kwa Bwana. Pia kelele sema amina, watumishi wa Bwana. Lakini jambo lingine, naenda kwenye yale mambo makuu. Naenda kwenye mambo makuu. Jambo lingine ambalo ni jambo kuu. Sasa nitafurahia nikiona na hii nayo mnashangilia. Sema amen.
Sema amen. Agizo kuu. Wangapi wanajua agizo kuu? Linasemaje? Kuhubiri nini? Hebu tumpige Yesu makofi. Tuongeze makofi ya kutosha. Sema kuhubiri Injili. Hili agizo kuu katika maagizo yote ambayo Yesu aliyazungumza, agizo kuu ni kufanya nini? Tupige kelele, ni kufanya nini? Tupige kelele, ni kufanya nini? Wapi? Kwa kila, kuanzia Yerusalemu, Uyahudi, Samaria, mpaka wapi? Hiyo namba moja. Lakini namba mbili, kwa kila kiumbe. Hata paka wanamwambia Yesu anaokoa. Yaani ikisha chachamaa, sema amen. Mhubiri mmoja anasema alikuwa anajisikia ndani kuzungumza watu hawaoni, akaigeukia miti akamwambia, ninyi miti okokeni. Yaani ndani moto uwake kwamba tumepewa agizo kuu la kuhubiri Injili. Ukisoma kwenye kitabu cha Mathayo ni hivyo hivyo, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe. Sema amen. Halafu ukisoma kule kwenye Mathayo, ukisoma kwenye Marko nako anasema hivyo hivyo. Halafu hilo agizo kuu ameagiza, halafu ametupa na uwezo wa kulitimiza. Nasikia amen ya mzee Mbonde tu. Sema amen. Hebu mshike mkono mwambie hilo agizo kuu ambalo Bwana ameagiza, amekuagiza wewe na mimi, ametupa na uwezo wa kutimiza agizo hilo kuu. Sema amen. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 1 mstari wa 8 anasema mtapokea nini? Nguvu. Akisha kuajilia juu yenu nani? Roho Mtakatifu. Nanyi mtafanyaje? Mtakuwa mashahidi wangu. Yaani ni agizo, halafu anakupa na uwezo. Alafu akuone unazembea. Siwezi, anasema nimekuwezesha. Kwa hiyo moja, ametupa agizo, lakini la pili ametupa na uwezo. Na la tatu anasema tazama nitakuwa pamoja nanyi. Na hawa watu wakati walipokuwa wanaenda, anasema nao wakatoka wakaenda pote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao, kuthibitisha kwa ishara na maajabu yale ambayo waliyasema. Sema amen. Hapa naona watu hawashangilii. Sema amen. Mshike mkono mwenzako mwambie agizo kuu tuliopewa kwamba tuenende dunia nzima tukahubiri Injili kwa kila kiumbe. Na agizo hilo Bwana ametupa na uwezo wa kutimiza hilo agizo. Sema amen. Nataka wewe njoo kidogo kijana wangu vizuri. Weka bibi yako hapa. Sema amen. Sisi mara zote ninapomwagiza mtu, mwambie hebu nenda kachukue kitabu kile. Anaenda yeye mwenyewe, halafu ananiletea hapa. Leta hapa. Nimemwagiza, mimi nimemwagiza kalichukue kitabu, kirudishe pale. Njoo sasa. Sasa Mungu anapoagiza anasema nenda kachukue kitabu kile. Sasa Mungu wakati ameagiza anaenda pamoja na wewe. Unachukua kitabu pamoja na yeye. Unarudi pamoja na yeye. Amekupa agizo lakini bado anakwenda pamoja na yeye. Sijasikia amina ya kutosha hapo. Naomba ukae pale. Sema amina tumisha Bwana. Unapokwenda kuhubiri Injili unaenda pamoja na Bwana Yesu. Unapokwenda kushuhudia unaenda pamoja na Bwana Yesu. Nasikia amina watu wachache hapa. Pia kelele, sema amen. Amekupa uwezo, na anakuwezesha. Ndio maana Paulo anasema sisi ni watendakazi pamoja na nani? Na Kristo.
Hatuachi, tuko naye. Sema amen. Nasikia amen ya watu wachache. Mshike mkono mwenzako mwambie kuanzia leo ufahamu ya kwamba wewe ni mshuhudiaji wa habari za Yesu. Bwana amekupa agizo, Bwana amekujaza Roho, na Bwana ataenda pamoja na wewe. Kanisa lolote ambalo halifanyi hiyo shughuli linageuka kuwa dini. Hapa watu hata wanitazame usoni. Sema amen. Mshike mkono mwenzako mwambie usipofanya agizo hilo Bwana anakuacha, maana hauna thamani kwake. Ukifanya utakuwa kama mti unaozaa ambao una matunda mengi. Bwana atakusafisha ili uzidi kuzaa. Pia kelele, sema amen. Wangapi wako tayari kwenda kutimiza agizo hilo la Yesu? Shusha mkono tena. Wangapi wako tayari kwenda kutimiza hilo agizo la Yesu? Shusha mkono. Wangapi hapa wamejazwa Roho Mtakatifu? Shusha mkono. Waliojaza Roho Mtakafujo. Ha? Wangapi wamejazwa Roho Mtakatifu? Ha? Kazi ya Roho Mtakatifu ya kwanza ni kukuwezesha kuwa shahidi. Utakuwa shahidi ofisini kwako, utakuwa shahidi sokoni kwako, utakuwa shahidi kwenye vibanda vya biashara, utakuwa shahidi nyumba kwa nyumba. Utawaambia watu habari za mfalme Yesu Kristo. Nasikia amen watu wachache. Pekee sema amen. Tikisa mkono mwenzako mwambie kama umejazwa Roho Mtakatifu na huendi, ni kama gari ambalo limejazwa mafuta na limewashwa na mtu anapiga accelerator, anakanyaga mpaka mwisho, lakini haendi haweki gia ya kuondoka. Sio kama tunaelewana. Nimejaza mafuta pale tenki langu labda lina lita 100, halafu nawasha gari ile nguvu tangu asubuhi mpaka jioni, alafu lazima kesho tena mpaka mafuta yanaisha. Watu wataona na matatizo ya kichwa. Kama unanena kwa lugha, umejazwa Roho Mtakatifu, halafu huendi na yule jamaa anayepiga ile cha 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 cha, na wewe ni kitu kimoja, mnafanana. Nataka nikuamshe hasira leo. Sema amen. Sema amen. Hebu mtikise mwenzako mwambie wewe pale uliko wewe ndio mshuhuda. Kama ni ofisini, kama ni kazini, kama ni kwenye biashara, kama ni sokoni, mwenye kushuhudia habari za Yesu ni wewe. Tumeelewana? Wangapi wanaamini kwamba wiki ijayo atakuja na mtu? Sio tu kuamini, lakini uko tayari kufanya hivyo. Wiki ijayo, nataka Jumapili ijayo uje na mtu hapa. Wasema naondoka la hasira, Mungu anipe mtu angalau mmoja. Wengine bado hawataki. Hey, tuna kazi. Nauliza tena, wangapi kwa neno hili wamepata hasira kwamba kwa kweli Mungu alijalie kunipa mtu mmoja mpaka wiki ijayo angalau nipate mtu mmoja? Tutaulizana wiki ijayo. Sema amen.
Na hii itakuwa ndio kazi kila siku mpaka tuhakikishe kila mtu yuko barabarani. La mwisho, agizo la mwisho au jambo la mwisho ni amri kuu. Na nimesema hiyo ya mwisho, alafu tutakwenda kumshukuru Mungu. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 22. Kitabu cha Mathayo sura ya 22 na mstari wa 36. Amri kuu. Sasa hao walikuwa ni Mafarisayo na Masadukayo. Wakamwambia, Mwalimu, katika Torati ni amri ipi iliyo kuu? Amen. Yesu akajibu akawaambia, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndio amri iliyo kuu, tena ni ya kwanza. Nataka useme nyuma yangu, sema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Sasa mgeukie jirani yako wa kushoto au wa kulia, mwambie hivi, Bwana anasema na wewe, pende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote na kwa akili zako zote. Hii ndio amri iliyo kuu, tena ya kwanza. Na ya pili yafanana nayo, nayo ni hii, mpende jirani yako kama nafsi yako. Katika amri hizi mbili hutegemea Torati yote na manabii. Sema amen. Pigane mkono. Ukifanya amri hizi mbili, maana yake umetimiza Biblia yote, amri zote zote umetimiza. Amri hizo mbili tu. Na yote ambayo yako kwenye amri za Mungu yako katika mafungu hayo mawili. Mpende Mungu, mpende jirani. Niliwaambia siku ile ya Ijumaa nafikiri au Jumatano, nikasema zile amri 10 zimegawanyika katika mafungu mangapi? Mawili. Amri 4 za kwanza zinahusu uhusiano wa mtu na Mungu. Amri 4 za kwanza zinahusu uhusiano wa mtu na Mungu. Amri 6 zinahusu uhusiano wa mtu na mtu. Sema amen. Sasa uhusiano wa mtu na Mungu, Mungu anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Wangapi wanaweza kusema wanampenda kwa moyo wake wote? Au wanampenda 50% kwa moyo wote? Leo tuna mitihani hapa. Tuna watu hapa hawampendi kwa moyo wote, wanampenda nusu moyo. Nauliza tena, wangapi hapa wanampenda Bwana kwa mioyo yao yote na wameamua kufanya hivyo? Weka mkono wako juu. Wameamua kumpenda Mungu kwa akili zao zote. Weka mkono wako. Wameamua kumpenda Mungu, amen, kwa roho yake yote. Weka mkono. Tuko kwenye kipimo hapa. Sema amina. Tuko pamoja hapo. Sasa nauliza swali la pili. Unapenda Mungu kwa moyo wako wote? Unampenda Mungu kuliko chochote? Yaani namba moja ni Mungu, vingine vinafuata. Wangapi wako wanasema kwa kweli namba moja mimi ni Mungu, halafu vingine vinafuata? Wake up. Sasa kama hauko tayari, nakupa huo mlango uko wazi, rudi tu nyumbani. Kwa sababu Mungu hataki watu wa namna hiyo. Anataka mtu anayempenda kwa moyo wake wote, kwa roho yake yote, nguvu zake Zote. Sema amen. Haya, niulize tena, wangapi wanasema Mungu namba moja, mke namba mbili, watoto namba mbili, Mungu namba mbili, kazi namba mbili, biashara namba mbili, pesa namba mbili. Sema amen. Pesa namba mbili, mke namba mbili, watoto namba mbili, eh? Kazi namba mbili, biashara namba mbili, namba moja Mungu. Weka mkono mkuu juu. Pia kelele, sema amen. Hebu basi tumpige Yesu makofi. Na nafikiri Bwana anafurahia. Wewe unaposoma hili neno na mpende Bwana Mungu wako, huwa ninajaribu kupima na ule upendo wa mtu na mke. Upendo. Yaani tunapozungumza swala la upendo, uanze kujaribu kuchukua kidogo kama upendo wa mtu na nani? Na mke. Na hasa anapomchumbia, yani anapoanza kumuona kwa mara ya kwanza. Acha baada ya miaka miwili au miezi sita. Sema amen. Tuko pamoja hapa. Yaani siku uliyosema kwa kweli sijaona mwingine kama wewe. Kuna watu wanasema kwa kweli hata kulala silali, usingizi sipati, nikilala kuota wewe. Wangapi wamewahi kuota namna hiyo? Wale ambao walikuwa wanaoa halafu walikuwa wanamuota mwanamke, anamuota kilala, hata kama ni mwanaume ni mwanamke naye anaota yule kijana, mpaka anaota na zile anavyotembea, yaani moyo wake akicheka na yeye anacheka kidogo, yaani akiwa kanisani hapa, haleluya haleluya, amekaa pale nyuma anataka tu, akicheka na yeye anacheka kidogo. Sasa ingine akimwangalia tu basi anatabasamu, yaani moyo umejaa kumpenda. Sema amen. Sijui kama mnaelewa. Ukioa mke kwa sababu umekosa wa kuoa ni tatizo kubwa. Na Biblia anasema uishi na mke yule umpendaye siku zote za nini? Za maisha yako. Yule umpendaye. Sio nimeoa kwa sababu nilikosa wa kuoa. Sio nimeoa kwa sababu nililazimishwa. Lakini umeoa kwa sababu moyo wako unasema nimeangalia dunia nzima. Yaani nimeona wengine wote ni digidigi, ni mbawala, ni nini, lakini niliyemuona mtu ni wewe. Sema amen. Sasa ule moyo wa namna ambavyo unampenda huyo mke, kwa mara ya kwanza nazungumza, ndio moyo ambayo Mungu anataka upeleke kwake. Sasa upeleke zaidi ya hata ya huyu ambaye moyo wako hata ukimuona tu unasikia nywele zinasisimka. Sema amen. Sema amen. Na shida ya wengi wanashindwa kuishi na wake zao kwa sababu inaonekana hata ule upendo wa kwanza alikuwa anasema alimdanganya. Kwamba kwa kweli nakupenda, hakuna kama wewe, kumbe muongo tu. Mwingine anatafuta hela yake tu, mwingine haleluya. Lakini kama ni kweli atamvumilia. Hata ukiona mapengo useme mapengo, unasema nini? Mwanya. Sema amina. Pia kelele, sema amina, watumishi wa Bwana. Na wengine wote nawaona hata wakijipitisha nawaambia hamna kitu hawa. Mimi ninao wa kwangu. Sasa Mungu anataka ule upendo ule tuupeleke kwa nani? Kwa Mungu zaidi ya hata wa mke. Ndio kwenye kitabu kile cha Wimbo Ulio nini? Bora. Ukisoma kile kitabu cha Wimbo Ulio Bora kinazungumza juu ya upendo wetu kwa Mungu.
Wangapi wameamua kumpenda Mungu kwa kiwango hicho? Shusha mkono wako. Sasa sema amen. Kama Jumatano ijayo nikisema mimi nimebarikiwa na Bwana, nina kama shilingi bilioni 1, na siku ya Jumatano saa 8 mchana nitagawa milioni moja moja kwa kila mtu atakayewahi saa 8 mchana Jumatano ijayo. Nafikiri bado hawajalipata sawa sawa hao. Sema amina, watumishi wa Bwana. Jumatano wiki ijayo, haleluya, nitawaambia kwamba kuna milioni 1, au mzee wa kanisa atakuwa anatangaza kwenye nini mtandao, kwenye magrupu kwamba mchungaji amebarikiwa, amekuja na mzungu na anataka agawe milioni moja moja siku ya Jumatano saa 10, na itakuwa ni zoezi ya saa 1 tu. Mnaonaje? Kuna watu watatoa uzuru hapa. Wangapi wanampenda Yesu kuliko hela? Nataka tena unyoshe mkono. Wangapi wanampenda Yesu kuliko hela? Sema amen. Wangapi wanampenda Yesu kuliko kazi? Mikono mingine inanyoshwa namna hii, lakini malaika angekuwepo angefanya, angeshusha, shusha mkono wako. Sema tena amina, watumishi wa Bwana. Pekee sema amina, watumishi wa Bwana. Shike mkono mwenzio, mwambie kwa amri ya kwanza ya Mungu, umpende Bwana kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili yako yote. Pia kelele sema amen. Wangapi wanampenda Yesu kuliko hela? Kwa kuwa anasema hata nikifukuzwa kazi potelea mbali kuliko kumkosa huyu Bwana. Mikono inazidi kupungua. Sema tena amen. Sasa nataka niwaambie hapa, sema amina watumishi wa Bwana. Nataka niwaambie hapa ukweli wake Mungu anapopima upendo wetu kwake umepungua sana. Na inawezekana hata haupo kabisa. Na inawezekana sio tunampenda ila tunajipenda wenyewe. Unakuja hapo umekosa pa kuchezea, unasema hivi ninyi waliookoka mnachezeaga wapi? Nasema hapa hapa. Yaani umeamua tu kutafuta mahali pa kwenda kuchezea. Lakini ukisoma Biblia inasema kwamba anasema upendo wao, anasema wananipenda kwa nini? Kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali. Anasema watu hao wananipenda kwa midomo. Lakini ukifuatilia utakuta Jumatano kuna ibada, ana visingizio vingi. Mwambie kuna milioni 2 hapa ya kuchukua tu. Utamwambia, atakwambia naenda shambani, au kazi imenibana, au bosi ataniondoa kazi. Hiyo ujipime mwenyewe, ni kwa kiwango gani unampenda Bwana kwa sasa. Sema amen. Nasikia amen watu wachache. Nasikia amen watu wachache. Nasikia amen watu wachache. Sasa nataka tufungue ile andiko la mwisho. Andiko la mwisho sura ya kitabu cha Ufunuo. Ili neno hili nafikiri ni neno la kanisa la Oysterbay.
Katika kitabu cha Ufunuo, andiko la mwisho katika kitabu cha Ufunuo sura ya pili. Sura ya pili. Nataka usome nyuma yangu. Sema, haya ndiyo anenayo yeye ashikaye hizo nyota saba katika mkono wake wa kuume, yeye aendaye katikati ya vile vinara saba vya dhahabu, na yajua matendo yako. Sasa nataka umshike mkono wakati unafuata nyuma yangu, mshike mkono jirani kwamba na yajua matendo yako na taabu yako na subira yako, na ya kuwa huwezi kuchukuliana na watu wabaya. Tena umewajaribu wale wajiitao mitume, nao ukawaona kuwa ni waongo. Tena ulikuwa na subira na kuvumilia kwa ajili ya jina langu, wala hukuchoka. Lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Sema amen. Wewe ulikuwa unakesha usiku, sasa hivi huombi. Ukiingia kwenye shuka mpaka asubuhi. Ni wewe hapo unanitazama, wewe hapo. Wewe ulikuwa unamsikia Mungu akizungumza. Sasa hivi usikii tena sauti ya Mungu. Wewe ulikuwa mtu mtoaji, sasa hivi hutoi tena. Wewe ulikuwa unafunga karibu kila wiki, lakini umepoteza hiyo hali ya kufunga. Nazungumza na wewe hapo. Mungu ameona namna ambavyo mwanzo ulivyokuwa, jinsi ambavyo shauku ya kumpenda Mungu uliyokuwa nayo, jinsi ambavyo ulijitoa kwa ajili yake, jinsi ambavyo ulikubali hata kuteseka kwa ajili ya Kristo. Ukisoma habari ya kina Daniel, Biblia inazungumza walipo kasema huyu hatuwezi kupata neno lolote la kumshtaki isipokuwa kwa habari ya Mungu wake. Unaona? Maandiko yanasema wakaamua kumwendea mfalme, wakamwambia mfalme, tunaomba kwa mwezi huu mzima tunataka tukupe heshima, umefanya mambo makubwa katika nchi hii, tunataka kwa mwezi mzima huu watu wafanye ibada kwako, wakuabudu mwezi mzima, asiwepo yoyote atakayeabudu Mungu mwingine. Wameweka hayo masharti, lakini wakiwa wanajua tunakwenda kumaliza Daniel, na yoyote ambaye atafanya hivyo, ataabudu Mungu mwingine kwa siku 30, atupwe kwenye tundu la simba. Biblia inasema Daniel alipokwisha kujua kwamba wameweka muhuri kwamba hiyo amri inakwenda kutekelezwa, alipojua alienda nyumbani kwake akaendelea na ibada zake kama kawaida. Anafungua milango, anafungua dirisha, anaabudu kuelekea Yerusalemu. Swala kwamba nitakwenda kwenye tundu la simba hajali, asubuhi, mchana na jioni. Ndugu yangu, mtazamaji wangu, msikilizaji wangu unanitazama hapa, sema amen, sema amen. Tuko pamoja, tuko pamoja. Jioni ulikuwa mtu mwimbaji, leo hamna sauti. Mwingine alikuwa yani hata akitembea akifika tu nyumbani anapika kwenye jiko lake huko anakaimba na katenzi. Rafiki sijui nani anaimba katenzi au anapika. Sasa hivi badala ya nyimbo zije za tenzi zinakuja za bongo flavor. Wakati mwingine hata ukiweka TV kule zamani, wewe macho yako yalikuwa hayataki kuona mavitu kwenye TV ya ovyo ovyo. Sasa hivi unafungua unaangalia tu, wala huna shida. Watu wanafanya vituko pale, wewe unatazama tu. Moyo wako umeshaharibika. Moyo umeshaharibika.
Bwana anasema ameona yote uliyofanya kule nyuma, lakini anasema upendo wako kwake sasa haupo. Pale mwisho anasema mtubu ukarudie matendo yako ya kwanza. Nasikia amen ya mtu mmoja. Nasikia amen ya mtu mmoja. Nasikia amen ya mtu mmoja. Bwana anasema tubu ukarudie matendo yako ya kwanza. Na nataka niache nafasi hii. Sasa hivi kumekuwa na shida kubwa. Watu kwenye ibada ni ngumu sana. Yaani akiambiwa ibada kwanza akishasikia Jumatano anasema kweli isingekuwa Jumanne. Yaani mashughuli yamekuwa mengi kiasi ambacho hata anaona ibada na zenyewe zinaleta kama jaribu kwake. Kama unataka kutubu, unasema Mungu nisamehe, ni mimi, njoo hapa mara moja. Kimbia hapa mara moja. Na Mungu huwa anamsaidia mtu ambaye anajielewa. Vinginevyo utaendelea kuwa na ugonjwa huu. Ulikuwa mtu wa maombi, maombi hayapo tena. Lakini